Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ukitaka kuwa mtu bora katika kipindi ambacho twakizungumza kwa wale ambao watakuwa ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tujipambe na sifa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Masikitiko makubwa, sifa hii katika zama zetu na katika mujtamai wetu na katika majumba yetu na katika misikiti yetu na katika barabara zetu na katika kazi zetu imepotea sifa kama hii, na ni sifa ambao muumini akaipoteza sifa kama hii, basi huwa hakuna ibada ndani yake, hakuna muamala ndani yake, hakuna sifa yoyote ambao itaweza kumkurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairu dinikum, bora wa dini yenu, alwara, ni ucha Mungu. Ikiwa utajipamba na ucha Mungu na utaweza kuwa na sifa kama hii kwa kila nyanja ambao utakuwepo wewe katika maisha yako, basi elewa wewe ni katika watu bora ambao wapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kinyume chake, ikiwa huna sifa kama hii, basi ujue huna ibada katika maisha yako ambayo utaifanya na itaweza kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna muamala, huna chochote, huna sadaka ambayo utaitanguliza itaweza kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata sadaka hutakabaliwa ni wale wacha Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya ucha Mungu na tuweze kuitumikia sifa kama hii hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa asadallahu awqatakum wa ila liqa.